Tukiwa tunaendelea na zoezi la wiki ya maji ambayo tumelianza tangu tarehe 16 siku ya Jumamosi kufanya shughuli mbalimbali. Siku ya leo mamlaka ya maji tulipanga kupanda miti katika chanzo cha maji cha Mwatesi. Tuliona chanzo hiki kimekuwa na uhitaji mkubwa wa kupanda miti. Kama mnavyoona, kuna baadhi ya maeneo ambapo wananchi wamekuwa wakilima jirani na chanzo. Lengo letu tupande miti kwa kushirikiana na viongozi wa haya maeneo ili kuhamasisha kwa pamoja kupinga zoezi la uvamizi wa vyanzo vya maji. Moja kwa moja nashukuru wenzetu wa TBL ambayo ni kampuni ya TBL ambao wametoa ushirikiano. Yani naweza kusema ni miaka yote tumekuwa tukishirikiana nayo katika kipindi hiki cha wiki ya maji. Hivi hata leo wao ndio waliotoa hii miti ambao wametoa miti 300 ya kupanda kwenye chanzo. Hivyo nashukuru sana TBL, nashukuru uongozi mzima wa TBL ambao wanaonyesha kabisa kwa nia ya dhati kwamba bila maji wao pia hawawezi wakaenda. Hivyo wamekuwa wakitoa ushirikiano, inapofika kila wiki ya maji wamekuwa wakitoa hii miti, wamekuwa wakishirikiana na sisi na mwaka huu wametoa miti ambayo ni miti 300. Hivyo mimi nashukuru uongozi mzima wa TBL kushirikiana na mamlaka ya maji, sekta nzima ya maji mkoani Mbeya kushirikiana nasi ili kuhakikisha tunaendelea kutunza hivi vyanzo vya maji. Wito ninaotoa ni kwa wananchi wote wale wanaoishi jirani na vyanzo vya maji na wale ambao wana mazao yao wanalima pembezoni mwa vyanzo vya maji. Tunawaomba au tunawataka waache kulima kwenye vyanzo vya maji. Hivi vyanzo vya maji kama tunavyojua ndio hazina yetu, na maji ni uhai kama tunavyosema. Tukipoteza hivi vyanzo vya maji vikapoteza uoto wake wa asili, maji yatakauka. Na maji yakikauka tutaingia kwenye jangwa la ukame. Hivyo tunaomba wale wote wanaoishi pembezoni mwa vyanzo vya maji au wale wanaolima jirani na vyanzo vya maji kuacha kulima kwenye vyanzo vya maji, kwa sababu vyanzo vya maji ni uhai wetu sisi sote. Yale maji tunayotumia mabombani kwetu tunayoyachota yanatoka kwenye maeneo kama ya haya tunayoyaona. Hivyo tunaomba waache kulima kwenye vyanzo vya maji, na wale ambao wanalima ambao wame labda kisheria, sheria inawataka walime, wahakikishe wanaweka yale makinga maji, kwamba wanapokuwa wamelima mazao yao ule udongo usitiririke kwenda kwenye vyanzo vya maji na kufanya uchafuzi kwenye vyanzo vya maji.
Kwa majina naitwa Charles Alois Minato, ambaye ni Environmental Safety Controller TBL Mbeya. Kwa ilivyo kawaida katika kuadhimisha wiki ya maji duniani, huwa tuna wajibu wa kuweza kurudisha fadhila katika jamii. Kwa kushirikiana na mamlaka ya maji na maji taka Mbeya, Mbeya Uwsa, na ambao ni wadau wetu wakubwa. Ukiangalia TBL ni mdau mkubwa wa maji, bila maji hamna bia. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo, huwa tunahakikisha kwamba vyanzo vya maji vyote ambavyo vinatupatia maji tuna wajibu wa kuvitunza, hasa kwenye kuvisafisha, kupanda miti na ku make sure that kila kitu au havifanyiki shughuli zile ambazo zina uwezo wa kuharibu vyanzo vya maji. Kwa hiyo ukiangalia katika ujumbe wa mwaka huu, kwa mfano wa UN unasema Water for Peace, ambayo inasema maji ambayo inaleta amani katika jamii. Kwa hiyo kama kutakuwa na shida ya maji, inamaanisha hata amani itapotea, itatokea mvurugano wa kung'ang'aniana maji katika jamii. Kwa hiyo kulingana na hii theme ya UN Water for Peace, tumeamua na sisi kuja kushirikiana na Mbeya Uwsa kuja kupanda miti kwenye chanzo cha maji cha huku Itezi.